Muhtasari wa kituo cha shughuli maalum, nikimaanisha Special Activities Centers SAC, ambacho kiko chini ya CIA, Central Intelligence Agency ya Marekani. Jinsi ambavyo wana plan na kuexecute. Phase 1 ambayo inachukua kati ya miezi 6 mpaka 24, ambayo ni miaka 2 kabla ya shughuli kuanza. Step 1 ya kwanza, identify weak state. Wanatafuta taifa ambalo lina udhaifu. Alafu utaratibu wake ambazo ni procedure. Political instability wanaangalia. Unaweza kauliza kwamba taarifa hizi tumezipata wapi? Hizi ni unclassified or declassified, pamoja na ripoti za wenyewe Congress au wenyewe CIA au baadhi ya wachambuzi ambao wamewahi kufanyia hii kazi. Kwa hiyo sio ripoti tu ili mradi zimetoka, inakuwa iko sehemu ya National Clandestine Service NCS ya CIA. Ina takriban wafanyakazi bila kuwa na mashiko. SAC ni sehemu ya siri sana ndani ya CIA inayoshughulikia shughuli za siri. Yaani ukisikia neno covert operations ndio hizo sehemu za siri, au ukisikia shughuli za gizani. Inakuwa ni chaguo la tatu, tertia optio, kwa rais wa Marekani, wakati ambapo diplomasia haifai, lakini kuingiza jeshi moja kwa moja pia sio mwafaka. Sasa hii ndo sehemu ambayo SAC hutumika. Sasa nimetaja maneno kama SOG pamoja na PAG, mtu anaweza akajiuliza hivi ni nini? SOG, Special Operations Group, jukumu lake ni shughuli za kijeshi za siri, covert ops au covert military ops, kuwafundisha waasi, kutoa silaha na kuwapeleka vitani. Wanafanya raids, ambushes na unconventional warfare, vita visivyo vya kawaida. Hivi ndo zile unasikia kama kina James Bond ile au Triple X au vitu kama hivyo. Utaalamu wao ni wataalamu wa paramilitary, wanafanya kazi za kijeshi za siri. Wengi wametoka JSOC. JSOC ndo ambayo chini yake ndo kuna yale makundi ambayo tunasema kama SEAL Team 6, Green Beret, Delta Force ambao ni Joint Special Operations Command. Mfano wa kazi. Then inakuja phase 3, trigger event and destabilization. Wanatafuta tukio ambalo ndo lina trigger, linaloanzisha kila kitu, ambayo ndo linalipua harakati nzima na kudestabilize. Alafu mechanism ambazo wanatumia kupata hizi taarifa, kuna mbili, kuna HUMINT alafu kuna SIGINT. HUMINT ambayo ni human spies au human intelligence, ambayo ni watu wanatumika. Sasa watu wanaotumika, na kama watu wana pay attention, na huwa naongea vitu ambavyo vinakuwa ni mbele ya muda, lakini baadaye muda unakuja kuongea. Kwenye makala yangu ya Project Breaking TZ niliuliza, je, ndani ya taifa na ndani ya serikali kuna whistleblowers au kuna traitors? And Black Friday inakuja, ndo muda mwafaka wa kufanya shopping. Usafiri sio shida tena. Inland Solution wanakusafirishia mizigo yako kutoka US mpaka Dar es Salaam. We kazi yako kuja kupokea tu. Kwa mawasiliano zaidi wacheki. Mwanafuels, umependezwa na makala haya? Yapo mengine mengi ya kuelimisha na kufungua akili. Subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, alafu bonyeza kikengele kinachotokea. Na ili kupata makala yote ya DJ Sma katika sehemu moja, jiunge kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Kujiunga, tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe.
Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.